Matumaini yangu mzima mwenye afya tele, wendo na matatizo ama unaumwa, Mwenyezi Mungu akubariki na imani utapona na utaendelea kupiga kazi kama mara yako ya kwanza, na akushike mkono akupiganie kwa kila hatua ili uweze kuwa ngangali katika maisha yako. Huenda ukawa unajiuliza kwa nini leo nimeanza hivi, lakini nimeona leo nianze hivi kwa kukujulia hali wewe mtazamaji wangu wa Sam Mastory TV kwenye upande wa YouTube, kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini bila kusahau kutembelea blog yetu kwa kuandika sammastory.blogspot.com, lakini kwa kudownload kwenye Play Store na App Store kwa kuandika Sam Mastory ili uwe unapata simulizi zetu mara tu tuwekapo. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele, mwandaaji wa simulizi hii anaitwa Sam. Ili kuweza kuendelea na simulizi ya safari ya kuzimu, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Tulipoishia ndipo hapo tunapoendelea, lakini nikurudishe nyuma kidogo. Siku ya Jumanne pale tulipokuwa tumeishia, kuna mzee mmoja aliniona sifahamu, alianza kumtukana mama. We mama mpumbavu kabisa, unamwekaje mwanao msukule? Mshenzi kabisa, unafikiri watu wote hatuoni? Au kama kuna mtu anataka aone, dawa hii hapa, aje mara moja hapa ni mpake amuone mtoto yule. Alionyesha kidole pale nilipo. Huyu mzee mpumbavu anataka kuharibu kila kitu, ngoja nimfundishe mjinga huyu, aliongea mama huku akikunja sura. Ghafla ilionekana mionzi kutoka kwa mama na kuelekea kwa yule mzee. Ndipo hapo mzee alianza kulalamika, jamani, sioni, sioni, nisaidieni. Alilia sana yule mzee. Watu wengi waliondoka kwenye msiba baada ya kuona kuna mambo ya kishirikina. Waliobaki watu kadhaa tu ambao walimsapoti mama na hawakujua tabia yake kiundani. Muda ulipofika na wakati wa kuaga maiti ulifika, watu waliaga, na ilipofika zamu ya mke wangu kwenda kuaga, la haula, alishangaa baada ya kuona gogo likiwa ndani limevishwa suti. Alianguka na kupoteza fahamu. Walihangaika kumpepelea mpaka akazinduka na kumuuliza kuwa umeona nini? Alificha mke wangu na kusema, ah, nilishindwa kujizuia kutokana na mpenda sana mme wangu. Ila moyoni mwake alisema, kuna mchezo unaendelea wa kishirikina, lazima nitafute ukweli. Muda ulikwenda na walipeleka lile gogo kwenye kaburi na kuanza taratibu za mazishi. Walizika na wakamaliza. Ilipofika usiku, sasa mama akatuchukua na kwenda kwenye vikao vyao vya kichawi. Jamani, kazi ishaisha na sisi mnajua kesho mkuu wetu anakuja, kwa hiyo inabidi tuteue misukule kadhaa ambayo lazima iwe nyama siku hiyo. Tulipelekwa mbele na kuangalia walionona, walichagua na mimi nikiwemo ndani ya orodha yao watakaoliwa nyama siku inayofuata. Asubuhi ilipofika, mke wangu pamoja na wanangu waliaga na kuanza safari ya kurudi Dar. Walipofika stendi, mke wangu alimpigia simu rafiki yake na kumwambia, mimi sitorudi leo, ila nenda kawapokee wanangu Ubungo. Sawa sawa shoga. Aliwapandisha watoto kwenye gari kisha yeye kurejea kutafuta kambi. Haiwezekani, lazima nimpate mme wangu akiwa mzima, wakati yeye akiwa anarudi. Baada ya kuwapandisha watoto gari, kumbe mama alikuwa akimuona live kabisa, tena bila chenga. Alicheka mama huku akisema, ah, huyu mke wako naye anajifanya anataka kujua ukweli, ngoja nitampoteza maisha. Mama, usinifanyie hivyo, mbona unanitesa sana mwanao? Kwani kuna kibaya kipi nilichokutendea? Funga bakuli lako mbwa wewe, alininyamazisha mama kwa kunifokea huku akisema, huyu mwanamke anajifanya mjanja, ngoja tuoneshane mimi na yeye. Kisha akazima TV yake ya kichawi ambayo ilikuwa kwenye chungu kikubwa. Haiwezekani mme wangu apotee kiolela kama hivi, lazima nijue kipi kinachoendelea. Huku akirudi kijijini, huku akiwa hajui kama mama alikuwa ameshamuona kwenye TV yake ya kichawi. Muda ulienda na muda wa jioni ulifika. Aliomba sehemu ya kulala walau hata kwa siku moja, lakini kwenye nyumba ambayo alikuwa ameomba alikuwa bibi kizee. Alimwambia, sawa mjukuu wangu, na lakini mbona nikikuangalia kama una matatizo makubwa? Alihoji bibi yule, lakini mke wangu alimwambia, ndiyo bibi, ila kesho nitakusimulia yote. Kama kawaida usiku ulipofika, na siku hiyo ilibidi tuliwe nyama mimi pamoja na misukule wenzangu, lakini cha kushukuru siku hiyo mkuu wao hakufanikiwa kufika kabisa. Hapo mama aliamua kuchukua mkono wa mtoto mdogo na kuweka sikioni. Baada ya sekunde Kadhaa alianza kuongea. Mkuu wetu, hutowasili nini? Haya sawa kiongozi. Kisha aliweza kuutoa ule mkono sikioni mwake. Jamani, mkuu wetu atowasili leo mpaka kesho kutokana na matatizo ya anga huko kwao. Sasa mithili hatujala nyama kipindi kirefu. Leo tuchinje misukule kadhaa ili tutoe hamu, na kesho mkuu atakapofika tutachinja misukule yote itakayobaki. Aliweza kuongea mama. Kauli hiyo ilinishtua sana mimi, lakini wale wenzangu hawakuogopa. Walianza kuchaguliwa misukule, lakini mimi nilikuwepo. Mama aliwaambia huyu ni kwa ajili ya mkuu wetu kesho. Lo, kwa mara ya kwanza nilishuhudia watu wakichinjwa kama ng'ombe. Walilia kwa uchungu sana. Msukule mmoja alichinjwa mpaka akajisaidia haja kubwa. Wachawi walicheka sana, yaani waliona jambo la kawaida tu. Walikula nyama huku akionyesha hali ya kusifia. Mkuu wetu, hii nyama ya leo ni tamu sana. Baada ya kumaliza kula nyama, mama alisimama na kutoa tangazo. Jamani, kuna mtu mmoja anajileta kufuatilia mambo yasiyomhusu. Ni mke wake Musa, alionyesha kwa kidole. Mchawi mmoja alidakia na kumwambia mkuu wetu, unaonaje anayetufuatilia nayo yakawe nyama ya mkuu wetu kesho? Wachawi walicheka kuonyesha wamekubaliana. Kisha wakaanza kupiga ngoma huku wakicheza uchi kabisa. Kisha kikao kikaweza kufungwa. Ilipofika asubuhi, mke wangu alimweleza kila kitu yule bibi, na bibi akamwambia, mjukuu wangu, hii vita ni ngumu sana, sema nitakusaidia kwa udi na uvumba mpaka utakapompata mmeo. Mke wangu alifurahi, lakini hakujua ni nini kinafuata kwenye vita hiyo. Nikiwa mle ndani na wale misukule wenzangu, ndipo mama alikuja na kisado cha unga. Kama kawaida waliweza kushangilia. Mimi kutokana na kukaa muda mrefu nilikuwa nishaanza kula na mimi unga, nikawa mmojawapo wa wale misukule wanaokula unga. Mama aliweza kuweka ndoo chini, tulianza kugombaniana ule unga. Nilifanikiwa kupata lepe la unga mkononi mwangu, nikaanza kubugia kama kichaa. Mama alicheka kisha akachukua ndoo yake na kuondoka. Nilikaa pembeni nikawaacha wale misukule wakiwa wanacheza kama mazuzu. Nilianza kujiuliza maisha haya, mpaka hapo atakaponikata ulimi sitorudi tena kuwa binadamu. Na kwa nini nife kizembe kama hivi? Lazima nipambane kama mwanaume mpaka tone langu la mwisho, lakini sio kufa kama hivi. Niliweza kutafakari, lakini niliweza kupata wazo. Unafikiri ni wazo gani ambalo alilipata ili kuweza kupambana kiume, kuhakikisha hafi wala hakatwi ulimi? Na kwa upande wake mke wake aliambiwa kuwa vita ni ngumu. Unafikiri vita hiyo inapambanajwe katika mazingira gani? Leo hii naona niishie hapa. Tuungane wiki ijayo kumalizia simulizi yetu ya safari ya kuzimu, na kusiendelea kupakua app yetu ya SammyMastory kwenye Play Store na App Store. Pia kutembelea website yetu kwa kuandika neno sammastory.blogspot.com na kuendelea kudondosha komenti zako na kulike pamoja na kushare katika channel yetu ya YouTube, bila kusahau kusubscribe. Mwandaaji wa simulizi hii anaitwa Sam, msimuliaji wako naitwa Ezekia Mtewele. Tukutane tena wakati mwingine. Asante na kwaheri.